Kama ulidhani kuwa majina ya mastaa wakubwa kwa nchini Marekani, hasa upande wa muziki ambao kwa sasa wanaandamwa na kesi mbalimbali, huku wengine tayari wakiwa wamekwisha kufungwa, bado mambo yanazidi kuchukua nafasi, na hii kwa sasa inamhusisha Chris Brown, kampuni kubwa ambayo inajihusisha na masuala ya uchunguzi na pia makala itwayo Investigation Discovery wamekwisha kuachia trailer ya documentary ambayo inamhusu msanii Chris Brown na baba yake. Hii ni documentary ambayo imeipatia jina la Chris Brown na itahusiana na masuala yote ya ukorofi na utukutu na vitendo vyote viovu ama ukatili ambao aliwafanyia wadada mbalimbali kuanzia miaka ya zamani akiwa mdogo kwenye umaarufu wake na mpaka hivi sasa. According to Variety, wamesema kuwa tayari documentary hii ipo tayari na itatoka rasmi mwaka huu 2024 Oktoba 27, na itahusisha pia wahanga ambao wamewahi kudhurika na msanii huyu, lakini pia maswali mbalimbali ikiwemo kwa nini licha Chris Brown kuhusishwa na vitendo viovu, yani kuwapiga na kuwanyanyasa wanawake, imekuwaje ameweza kumaintain status yake kama mtu maarufu ambaye hajaathiriwa kwa namna yoyote. Baadhi ya wahanga katika documentary wameweza kuelezea experience ya namna ambavyo walikutana na Chris Brown, lakini pia walivyopigwa na hata kunyanyaswa, jinsi ambavyo iliweza kuwaathiri kimwili na hata kisaikolojia na kuyaathiri maisha yao ama mfumo mzima wa maisha yao kiujumla. Kwenye hii trailer ambayo imekwisha kuachiwa na wahusika, licha kwamba siwezi nikakuonesha hapa kutokana na masuala ya copyright, lakini sasa kuna hili jingine jipya ambalo kwenye hii trailer ameonekana mdada mwingine ambaye tayari amekwisha kumfungulia mashtaka msanii Chris Brown akidai kupigwa na msanii huyo. So kwa mara ya kwanza ameweza kuelezea situation nzima kupitia hii documentary kwenye hii trailer. Tusubiri nini ambacho kitaweza kufuata na tutafahamu pia lengo hasa la Investigation Discovery kwa hiki ambacho wameamua kukifanya, kuja na documentary inayomhusisha msanii Chris Brown na watu wote ambao aliofanyia vitendo viovu hasa wanawake kuanzia zamani mpaka hivi sasa. Hii hapa ni SnS Management.